Mwongozo unasema hivi, tunatoka hapa wote na msafara wetu kama ulivyo, tunaelekea kwenda kukabidhi fomu Goe. Wakati huo viongozi wetu wanaendelea na mchakato wa fomu zingine, watakuwepo pale Zunda. Basi ninavyosema hivyo, tuendelee kujiweka sawa sawa na usafiri wetu kwanza kuelekea Goe kwenda kukabidhi fomu, lakini tusisahau kama viongozi wetu wanakwenda Zunda pale kuendelea na mchakato wa fomu. Halo, halo, halo. Asante wa matarumbeta, asante sana kwa burudani. Basi jamani.
Hongera sana kiongozi wetu, tunakushukuru, tunakushukuru. Kama ambavyo tulikuja hapa nadhani tarehe 28 kwa mujibu wa kanuni ambavyo zinatutaka kuja kama Chadema kuchukua fomu, na kanuni hizo hizo zinatutaka turejeshe pia fomu. Na mimi kwa faida ya watu wachache nafikiri tutanukuu vifungu viwili tu ili angalau sisi na wewe tukae sawa, ili kila mmoja aelewe tunakokwenda. Ukisoma kanuni ya 17 kifungu kidogo cha pili kinasema mtu yeyote aliyechukua fomu kwa mujibu wa kanuni ndogo ya kwanza atatakiwa kurejesha fomu husika ndani ya muda wa siku 7 tangu siku ya kwanza ya uchukuaji wa fomu iliyotangazwa na msimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo tumekuja kutekeleza wito huo, lakini ukisoma mwongozo kwenye ibara tu ya 10 kifungu kidogo cha 15 kurasa wa 10 pia kinasema mtu aliyechukua fomu ya kugombea nafasi ya uongozi atahakikisha anarejesha fomu husika ndani ya muda wa siku 7 tangu siku ya kwanza ya utoaji wa fomu, na baada ya fomu kurejeshwa mwombaji atapewa nakala moja na nakala moja itabaki kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Kwa hiyo jambo la kwanza tumekuja kurejesha fomu ambazo mlitupatia mbili, na kanuni inavyotutaka pana eneo ambalo unapaswa kujaza, ambalo utapaswa kujaza muda ambao tumefika hapa kama uko sahihi, lakini tarehe ya leo ambayo tumefika hapa kama iko sahihi, jina lako, sahihi yako pamoja na muhuri wako. Jambo jingine kanuni inatutaka ya 10.5 kwamba fomu hizo zikishasainiwa zote mbili, moja itapaswa uwakabidhi wagombea kama sehemu ya nakala kwako. Kwa hiyo sisi tumekuja kutekeleza takwa hilo la kikanuni. Sasa tuombe ruhusa yako na maneno yako kama ni kweli hichi ambacho tumekieleza ni sawa sawa, na nini kingine kitakachofuata basi tutaelezana kwa hatua ya baadaye. Asante, karibu sana.
Asante sana. Mimi kwanza ni washukuru viongozi kwa kama kiongozi alivyosema, kwa mujibu wa miongozo na kanuni, naamini tunaenda vizuri kwa utaratibu huo. Basi naamini ili nisipoteze muda, nipo tayari sasa kupokea hizo fomu ambazo waheshimiwa tayari mmeshajaza, ili na mimi niendelee na taratibu zingine ambazo zinahitajika, ila niwapongeze sana.
Naomba fomu. Mwenyekiti wetu wapi? Chukua fomu na nafikiri kwa niaba.
Asante. Za mwenyeviti wa vitongoji pia kabisa fomu yako.
Mgombea uwe kama namkabidhi, mtapata picha pamoja. Shikilia pale wakati unamkabidhi.
Asante. Mwenyeviti wa vitongoji, simame wawili tu mnaweza mkawakilisha vitongoji vitano.
Tunafanya wakilishi tu,
Asante. Mwingine ambaye awakilisha kitongoji kingine waje ufuate mjumbe mchanganyiko hapo mmoja wako.
tunafanya tu
Mtazamaji, ni fomu zinakabidhiwa kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi kwenye kitongoji hiki cha Goye, kata ya Ndato, jimbo la Rungwe, mkoa wa Mbeya.
Mwanamama mmoja
Na hivi ndivyo Chadema wanavyorudisha fomu katika kituo cha kwanza cha hapa Goye.
mche zozote zile hapa haina.
Itakumbukwa Chadema walichukua fomu siku chache zilizopita na leo wamekuja
mpe tu mbili.
Tunafanya tu wakilishi.
kuzirejesha.
Angalia kule.
Asante.
Go hizi azipange upya, sio kama amepanga vizuri.
Sasa uzipange upya, panga fomu zote upya.
Sasa twende ufunani
Asante. Niwe na neno fupi. Kwanza ni kushukuru Mheshimiwa msimamizi wetu kwa kutupokea na kupokea fomu zetu.
Ulitukabidhi fomu nakala 50 kwa maana ya wagombea wote 25. Na sisi kama chama na kama kijiji hichi tumekuletea nakala zote 50 ambazo utatakiwa uzisaini na utuwekee muhuri wako na baadaye uturejeshee moja. Nikushukuru sana.
Msimamizi msaidizi anakagua fomu moja baada ya nyingine kabla hajaanza kuzisaini. Namna hiyo anajaza kwenye kumbukumbu zake. Mtazamaji, ni kukumbushe tu kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa utafanyika tarehe 27 ya mwezi wa 11, ambapo kila chama kinajipanga kwa namna yake. Leo Oktoba 31, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kata ya Ndato wanarejesha fomu. Wakati huo ni kuombe mtazamaji usisahau kusubscribe channel yetu na kuweka alama ya kengele ili uweze kupata taarifa mbalimbali zitakazokuwa zinakujia hapo baadaye. Msimamizi msaidizi anagonga muhuri wake kwa ajili ya kuhakikisha, baada ya kuhakikisha kila kitu kipo sawa.
Basi kiongozi wa chama, naomba hii ni saini ya kama nilivyosema wakati lakini ni jimbo tunamrudishia mgombea fomu. Mheshimiwa, pokea kwako hii. Sisi
No, ni hapo hapo. Ni hapa, naishia hapa. Hapa ni siku ya uteuzi. Ishike hivi. Mgombea yuko wapi? Yes.
Yaani ndio utaratibu uko hivyo. Hapa mpaka utakapoidhinishwa ndio patajazwa hapa baada ya kuidhinishwa. Leo hii ni hatua ya mapokezi tu. Sawa.
Kwa faida ya wengine ambao hamuko mbali, tarehe ya kupokea fomu tarehe 31 mwezi wa 10 2024, muda saa 6:49 mchana. Saini ya msimamizi wa msaidizi wa uchaguzi ameweka, jina la msimamizi msaidizi ameweka, Matindisi ameweka hapo jina lake, muhuri wa msimamizi msaidizi wa uchaguzi ameweka. Kwa hiyo fomu imekamilika, na kitu mpongeze. Fomu zingine zote mara yake zitaandikwa kama hii, kwa sababu tumeleta muda mmoja. Baada ya kuzungumza hayo, nafikiri sisi tukushukuru. Mwenyekiti, ya kwako naenda nayo ndio ya kuonyesha huko nje kama zote zitakuwa hivyo. Nikupongeze. Nafikiri wanaobaki anabaki nani? Kiongozi wa chama. Hakikisha unawafagia mbili mbili, usimpe wakati mgumu.
Makamanda Peoples. Peoples. Hakuna. Wela wela. Wela wela. Asante sana. Leo tulikuwa tunatekeleza takwa la kikanuni za kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, ibara ndogo, ibara ya 17 kifungu kidogo cha pili ambacho kinamtaka mgombea arejeshe fomu. Lakini pia tumetekeleza kanuni kwenye mwongozo wa uchaguzi wa serikali za mitaa ibara ya 10.5 inayosema mgombea anapaswa kurejesha fomu kati ya siku zisizozidi 26 tangia siku ya kwanza ya uchukuaji na urejeshaji wa fomu. Na sisi kama viongozi kushirikiana na wanachama wa kijiji cha Goye tumefika katika ofisi za serikali, na hapa tuko ofisi ya serikali ya Goye ambapo tumekuja kutekeleza takwa hilo. Tumerejesha fomu zote za wagombea wote 25 wa kijiji cha Goye, mjipongeze sana. Na takwa la kikanuni linasema baada ya kurejesha, msimamizi msaidizi wa uchaguzi atapaswa kujaza sehemu B, na msimamizi wa hapa amejaza sehemu B inayosema sehemu B kurudisha fomu ijazwe na msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Tarehe ya kupokea fomu ameandika tarehe 31 mwezi wa 10 2024, si ni sahihi? Muda wa kurejesha fomu ameandika saa 6:49 mchana, si ni sahihi? Msimamizi msaidizi wa uchaguzi ameweka jina la msimamizi wa uchaguzi ameweka, anaitwa Matinde. Kwa hiyo tumemjua na msimamizi wetu, na muhuri wa msimamizi msaidizi wa uchaguzi ameweka huo hapa, umeuona eh? Na nakala moja imebaki na nakala ya pili ametupatia, ambayo ndio mwenyekiti wa hapa, na yeye amepokea, amesema fomu hazina matatizo yoyote yale. Narudia tena, amesema fomu hazina matatizo yoyote yale, na ndio maana amezipokea. Na hivyo sisi tunamtakia kila la heri, tunaamini kiongozi wetu atakwenda kuteuliwa ili tukutane kwenye kisanduku cha kura. Asante sana.
Zoezi la kuchukua fomu, na sisi tukupongeza na tukushukuru kwa ushirikiano ambao ulitupatia wakati wote. Leo sisi kama chama tumekuja kwa kusudio moja tu la kurejesha fomu kwa mujibu wa kanuni zinavyotutaka, lakini kabla sijafika huko nimeshapokea taarifa moja ya mkanganyiko wa fomu. Kwenye kijiji hichi tumepokea fomu za aina mbili tofauti. Tumepokea fomu yenye muhuri wa halmashauri na tumepokea fomu ya msimamizi yenye muhuri wa msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Bahati nzuri viongozi walitangulia wakati sisi tuko safarini. Sasa wakasema mmeshazungumza baadhi ya mazungumzo, na mimi nikasema kabla sijafika kwenye kukabidhi fomu angalau tubadilishane mawazo ili tuende kwa pamoja kwa mujibu wa kanuni zinavyotutaka. Fomu zote zinapaswa ziwe na muhuri wa halmashauri. Ukienda kwenye kipengele B ambacho tumekuja leo kurudisha fomu, ndio kinapaswa kiwe na muhuri wa msimamizi msaidizi wa uchaguzi.
Sawa.
Kipengele B kurudisha fomu
Sawa.
ndio kinapaswa kiwe na muhuri wa msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Sasa mimi siwezi mimi ninachojua ni yamkini ni kwa bahati mbaya. Sasa nikasema tuzungumze na msimamizi ni namna gani sisi tutakuwa salama na yeye mwenyewe atakuwa salama. Lakini option ya kwangu ya kwanza, kwa kuwa kanuni zinatutaka tuwe na muhuri wa serikali wa halmashauri, sisi tupo tayari kwa sababu fomu zenye matatizo nadhani ni fomu za wenye viti tu kama sijakosea. La bahati nzuri kwenye zile zile fomu ya mwenyekiti wa kijiji yenyewe iko sawa. Ndio tulianza kuichambua tukaona yenyewe ipo. Kwa hiyo maana yake ni za vitongoji, fomu za vitongoji
Mbili ziko za mtu mmoja,
za mtu mmoja. Ya, sasa tukasema angalau na zenyewe tusaidie, kama tungepata nakala nyingine ni afadhali tukahamisha kuliko ili na wewe ubaki safe na sisi tuwe huru, lakini sio kwa ulazima, tunataka angalau na mimi nisikie maelezo yako mengine ili tuende kwa pamoja. Asante.
Labda niwaombe dakika 5 msubiri hapo nje niwasiliane na nani na wakubwa, kwa sababu kama ndugu zangu walifika, kwa sababu fomu ambazo ninazo mahali hapa sasa ni zile ambazo hazina nembo yoyote au kwa maana ya muhuri wowote. Taka labda zingekuwepo ningekuwa nimeshawabadilishia, lakini baadhi ya wengi walipokosa hata vyama vingine walipokuja wakakosa muhuri tu, tukaamua sasa tugonge huo halmashauri ili mtu aondoke na amani. Kutokuwa na muhuri kabisa kawa ni tatizo. Kwa hiyo napenda mnipe dakika 5 niwasiliane na wakubwa tuangalie linakaeje ili lisilete matatizo.
Sawa, nafikiri ni jambo jema, na mimi kwa kuwa nimefika, na mimi ningeomba hiyo namba ya msimamizi wa jimbo pia ili niweze kushiriki. Kama ni makubaliano inawezekana pia kawekeana kwa njia ya document ya maandishi yakawepo, kulikoni, kwa sababu kanuni zinasema muhuri wa halmashauri. Kwa hiyo tunaogopa mwisho wa siku wewe unaweza usiwe na tatizo, wewe ukatuteua, wakaja wagombea wenzetu wakatuwekea pingamizi, na wewe kwenye pingamizi hutokuwepo, watakuwa ni watu wengine, na ikaonekana kweli tunakosa sifa.
Ndio.
Na uzuri ninyi halmashauri ipo jirani.
Basi dakika 5, dakika 5 tu naingia tena.
Sawa. Nafikiri ni saa ngapi hapa? Ni dakika 5, saa hizi ni na 42 nafikiri. Ya, sisi tutampa 8, tutaingia dakika 50.
Dakika 5.
Peoples. Hakuna. Uko sawa sawa? Nafikiri tutoe wasiwasi ambalo mnaona tumeingia ofisini kwenye ofisi ya mtendaji kijiji cha Ntokela, lakini baadaye tumetoka tena. Mnaweza mkawa mnajiuliza kwa nini tumetoka. Tumegundua kuna fomu kadhaa, sio zote, kama 5 6 za baadhi ya wagombea hazikuwa sahihi. Na hazikuwa sahihi kwa sababu gani? Ziligongwa muhuri wa msimamizi msaidizi wa uchaguzi badala ya muhuri wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Sasa kwa sababu kanuni zinasema lazima pawe na muhuri wa halmashauri na muhuri wa msimamizi msaidizi wa uchaguzi unapaswa ugongwe kwenye eneo la siku ya kurejesha fomu, kwa maana ya sehemu B kwenye fomu za uteuzi. Tulipoingia na viongozi wenzangu na mgombea mwenyewe tumeweka hoja kwanza kumtaka msimamizi Wa uchaguzi wa kijiji cha Mtokela, kwa kuwa fomu zimesema zinahitaji ziwe na muhuri wa halmashauri, kwa nini atupe fomu hizi ambazo zina muhuri wake peke yake? Kwa hiyo tumeweka hiyo defense, lakini tulichojibiwa kwa hatua ya sasa kwamba tuwe watulivu, fomu zilizokuja kwake zilikuwa hazina muhuri. Kwa hiyo yeye alijiongeza akatumia muhuri wa kijiji. Sasa sisi tunaona yamkini siwe sawasawa, na badala yake tumemtaka awasiliane na wasimamizi wake ili atuambie ikibidi watuletee fomu zenyewe halisia ili tuzibadilishe. Makamanda Peoples, ikibidi watuletee fomu zenyewe halisia ili kila mmoja aondoke nyumbani kwake akiwa na amani, kwa sababu leo anaweza akawepo mtendaji huyu, siku ya kusimamia uchaguzi ama ya uteuzi, huyu akaondolewa akapelekwa maeneo mengine na akaletwa mwingine, tutashindwa eneo la kusimamia. Kwa hiyo hoja yetu anawasiliana na tumepeana dakika 5, dakika 50 tunarejea ndani, na baada ya kurejea ndani tutakuja kutoa msimamo wa chama na msimamo wa hichi kijiji ambao kila mmoja ataondoka nyumbani akiwa sawa sawa. Kwa hiyo kwa wakati wa sasa niombe tuwe watulivu, asiwepo wa kumlaumu yeyote. Tunatafuta ufumbuzi na uzuri, viongozi tuko hapa, wanasheria wa chama tuko nao hapa, watu wa mafunzo tumeongozana hapa. Hakuna kitakacho haribika. Hatuhitaji ule uchaguzi wa 2019 ukajirudia. Na mimi nitoe wito kupitia hapa, kama ni njama za wasimamizi, ni njama za Chama cha Mapinduzi, watakuwa wamechelewa sana. Chadema tumejiandaa na tumejipanga, tuko vizuri kuliko jana. Niwaambie kabisa. Kwa hiyo tunaendelea kulitafutia ufumbuzi ndani ya dakika 5. Nitaomba tena viongozi tuingie ndani mpaka pale kitakapoeleweka na majibu sahihi yatakapopatikana. Asanteni sana.
Tuzione fomu sasa zinazorudi.
Nilifikiri tu tuliachiana assignment ndio ungeturejesha huko kabla ya 4.
Labda nilipowasiliana na mtendaji wa kata nimesema zipokee fomu.
Subiri. Ndio. Alafu
Tunaweza tukarifaa kwa maana ya kuzungumza naye mheshimiwa, ili tumwambie dauti zetu vipi.
shida yetu hazina muhuri wa halmashauri, na leo wamesema uzipokee. Ushahidi wako utakuwaje? Na sisi ushahidi wetu unakuwaje?
Najua kuna kamati ya rufaa. Hivi kamati ya rufaa wanakuwa nani na nani?
Ni ya kata, huyo sio mjumbe
Sawa. Rufaa huwa zinaenda wapi? Si zina
Tukishazijadili hapa zinaingia kwenye ofisi ya mtendaji wa kata.
wa kata,
Mtendaji nimewasiliana naye amesema yuko njiani anakuja.
si ni vizuri akawekwa.
kwa sababu tunataka tukuweke wewe usiwe na mtego. Halmashauri ni jirani tu hapa na ni afadhali kama hazina muhuri tukasema tusubiri mpaka saa 9 fomu zikaja, lakini zikija hivi maana yake kwenye hapa tena utalazimika ugonge muhuri.
Ni sawa sawa.
Sasa hii itakuwa ni fomu ya halmashauri ama ni fomu ya kijiji, na hiyo uchaguzi wa halmashauri
Labda nishauri DP kwa hizi sasa ambazo zipo mbili ambazo zina mgogoro, si hizi mbili hizi zibaki nazo, wakati tunasubiri rufaa ya mtendaji wa kata. Sasa tutasaidianeje?
Maanake tuanze kupokea zile za.
Na wewe unakubali, lakini kama ni wewe. Sasa tunataka tuandikie kwa maandishi peji ndogo, tuandikie hapo kabarua, tutaondoka nako ili hii tuje kuirejesha.
Ndio, haina tatizo. Hiyo haina tatizo, haina
Na sisi hatuna doubt wapo, kwa sababu tunataka tuweke mahusiano.
Lakini nyongeza, mtendaji pia anapokuja anaweza kaomba kwenye vijiji vingine kama wana fomu na zimebaki, it was simple kama
Ya analeta
haina tatizo,
mtendaji.
ama sisi tuwasiliane na mtendaji wa kata.
hata mkiwasiliana naye shida haina.
Yeah. Nafikiri utusaidia namba.
Nafikiri tutengeneze kuondoana shida,
Lakini hata hili ambayo tumefikia maliziano na wenyewe halina shida. Kama itapatikana fomu maeneo mengine tutaikabidhi tu.
Nafikiri mimi tupate hiyo namba ili tumwambie sisi kwamba ombi letu tunataka tupate fomu nyingine.
lakini tukubaliane kwamba hizi zilizorejeshwa Muda tuliorejesha na kusona sisi tulikuwa kuja ni tatizo la kiofisi, manake utusaidie na zile pia
Mimi sina zisaini
Na hiyo itakayofuata ni muda ule ule.
tumezipokea za mwanzo, sio zitakuwa na muda wa leo sasa hivi,
zitakuwa na muda wake, zinaweza zikawa na muda wake na zenyewe, kwa sababu
Sasa sisi tulikuja kurejesha sasa zote, wewe ndio umetupa kwamba zina shida, tukusubiri wewe,
ndio
sio haikuwa
ambayo sio ya kwetu. Kwa hiyo wakati wa kurejesha lazima zisome muda ambao unaendana na zile, kwamba walikuja kurejesha muda huu.
muda ambao zingine zilikuja.
Kwa hiyo kinachofanyika ni kufanya replacement tu, kwamba muda huo fomu hazikuwepo. Maana yake zingekuwepo hapa, sisi tungejaza zingine, tungeambia bwana, ni bahati mbaya, muhuri ni kwa bahati mbaya, lete zingine tuzisaini, zibaki tuondoke. Sasa ukituambia tutajaza muda mwingine, maana yake sisi tunakuangalia wewe.
Haya, tumemaliza kujaza saa 11 hapa leo zimekuja, mkuja nazo saa 11, tuna test muda vipi?
Lakini zikiwa na muda tofauti, kuna madhara gani?
Pana muda wa kurejesha fomu tumeweka huo mmoja,
Kama muda wa kurejesha fomu utakuwa ni muda sahihi, hatuna shida.
Muda utakuwa muda sahihi, lakini tarehe haiwezi ndio.
kama ni ndani ya muda sawa.
Mfano tu sisi tumepanga leo, unaona, ikatokea kupatikana kwa fomu zingine ukachelewesha kwa nje ya muda,
Nipe namba ya mtendaji. 0
Hapo hatuwezi kuchelewesha.
itakuwa ya nani ikiwezekana.
Basi tukubaliane na wewe
Yaani mimi tukubalie tu, mimi ni komiti, tuhakikishe hizo fomu zingine zimepatikana.
basi nafikiri tutengeneze utaratibu zile zingine zinani, unapoenda kijiji kingine ataendelea kusolve hiki kitu, tutarudi.
Ni swala tu litazungumzika,
Kwa kuna magari
Kwa sababu naamini
kuzisaini.
Lakini afisa, yaani sisi wala tunataka uchaguzi timu hii twende kwa amani kabisa, yaani sababu zisiwe kwa watendaji wa nani.
anapatikana.
Ndio.
pokea simu ya
Labda sasa, unajua hivi vitu vilifanyikeje? Hizi fomu zilikuja zingine kama nilivyoonyesha zile zilikuwa hazina mihuri. Sasa yule mwombaji anapokuja kuomba anahitaji wewe ulikuwa unahitaji muhuri.
Ndio.
Utojua sasa. Unapowasiliana na kundi lingine, kundi lingine nasema bwana, bwana tumegonga. Unaona ile ngoja niwarahisishie watu. Na penyewe ningewapa hivi vilikuwa ni changamoto. Sikujua kama inaweza ikaleta hizi ambazo sitofahamu.
Nafikiri harakata anapatikana.
Ni swala la kama swala limejitokeza, nafikiri itafikia mazungumzo tu, kwa kuwa muda upo.
Tupokee hizo.
Nimeweka loudspeaker.
Tupokee hizo ni komiti, hizi zingine tuhangaikie.
Sawa.
Sasa tuombe kitu kimoja, kwa sababu lengo letu hatutaki tukusimamie, tunataka tukuache uhuru.
Ndio.
Hizi fomu ni nyingi,
Haina shida.
ili ubaki unajaza hapa, tutakuomba tutakana ubaki na baadhi ya viongozi wetu wawili watatu, ili tukupe ujumbe, kwa sababu ya kuaminiana kama ulivyosema, ili sisi tuondoke tukuondolee hili jizi na nje ubaki huru, lakini tutafanya tu kama tutafanya wakati wale tunakabidhi fomu, tutengeneza utaratibu tu, utapokea kwa niaba ya watu wachache ili tuweze kuchukua nani.
Haina shida.
Baada ya hapo timu yote hii tutakuachia uzisaini. Baada ya kuzisaini, nafikiri utaratibu tumemwelekeza
Bado sikufika muda.
sawa.
Nitakupigia.
Niandalie fomu ya mwenyekiti ya mjumbe mmoja mchanganyiko, mjumbe mmoja wanawake.
Nitakupigia.
Kwa hiyo sasa tutakuletea fomu za watu wagombea 24 kasoro hiyo ya ambapo
Hii ya mtu mmoja.
Mmoja
ni nakala 48. Sasa ili angalau tukuachie muda mzuri na naamini wewe unajua kwamba siku ya kurejesha fomu, tutulie kidogo, munisikilize. Wewe nisikilize ninachozungumza. Tunakuachia nakala mbili, ambapo nakala zote mbili leo zinapaswa zisainiwe kwenye sehemu B. Pana muda pale, pana muhuri wako na vitu vingine, na kanuni inasema nakala moja utampa mgombea.
Sawa kabisa.
Sawa. Kwa hiyo ninachoweza kuomba kwamba ya mwenyekiti angalau tushuhudie za mwenyekiti uzisaini zote, ili moja nakala rudi nayo, zingine utabaki na viongozi angalau wawili unaendelea nazo na wewe unabaki. Sasa nimwombe mwenyekiti wa kijiji akabidhi fomu zake
naomba sasa mtu abaki
kwa niaba, mkabidhi fomu zako upo mwenyewe.
na ni kuepuke Mheshimiwa Ngabia, naweza kuepuka kidogo.
Acha tu tufanye hivyo. Sio tayari umeshatoa tayari.
Kuna mjumbe yote? Muandalieni mjumbe yote kwa niaba ya ujumbe, mpe tu mbili.
Kama hizo za muhogo au ndio.
Kwa niaba ya jumbe.
Kama kuna sumbua njoo huko labda. Wewe sogea huko. Kamanda, simamia hapa. Unapokabidhi hivi alafu naangalia na kamera. Yes.
Ni wanawake mmoja.
Naam.
Ni kundi la wanaume.
Yes.
Au mwanamke mmoja tu
Mwanamke tu mmoja.
Viongozi wa tawi hili ni wewe mmoja.
Ile fomu ambayo imekosewa ni ya nani? Ile ambayo imekosewa? Yupo. Wewe ubaki kwa sababu kuna barua tunaondoka nayo hapa. Atuandikie pa kwenda napo. Yule pale. Mchambulie huyo.
Wewe stari.
Tuwe na utulivu jamani, tuko ofisini, tusije tukamchanganya. Twende taratibu.
Kitu nairudisha hapa
Tuzipitie, niombe kabla ya taratibu.
Naomba mpishe sasa mwenyekiti apokee
Asante, hii tayari nyingine kama iko sawa. Subiri, msubiri, usibiri, muwe taratibu. Hamnioni? Hii hapa ina mapungufu kidogo. Nimeandika mwezi wa 8, tarehe 31 mwezi wa 8. Ndio. Asante. Hii ndio utabaki nayo. Wewe utakuwa nayo hii. Wewe ya kwako ni tumesha kwa kuwa tumezipitia hii ubaki nayo. Ndio.
Hiyo sasa ambayo sija nani
Ile ambayo
Okay.
Sawa. Sawa. Onyesha hiyo kule kwa cameraman. Haya. Kabidhi mmoja. Angalia kule watu wanavyosema. Sasa wewe umekabidhi. Shika fomu zako. Mnashika hivi kama namna hii. Kweli mnasalimiana? Mnaogopa na tena hai. Asante. Tuwakilishe na wewe.
Nafikiri
Atoshe tu huyu. Wewe nenda.
Alipokabidhi hiyo mwenyekiti.
Habari ya kwako? Asante mheshimiwa. Kuna harakati moja? Au mheshimiwa wa harakati mwenyewe? Aha.
Utamkuta mbele.
Sawa.
Narudisha moja zikakuwa hizi hapa.
Asante.
Hapo sasa.
Sasa nisaidie na fomu zingine
Sasa tumalize tarehe 8.
Sasa nataka kama hii ilikuwa ni ipi?
Ni ya ngazi ya mwenyekiti.
Basi haina tatizo, acha ibaki.
Anakuja na moja.
Kuja kuomba kwangu nakala basi. Irudishieni.
Hongera kaka, tunashukuru. Nafikiri ziko sawa sawa. Sasa hili tutamwachia mheshimiwa tulichokuwa tuna ya moja utampa huyu atachukua kwa niaba.
Nirudishieni sasa, simeshapitia moja, nirudishieni.
Tulichokuwa sasa tuombe ili tukuache ni pale ambapo umesema utatuandikia kwamba hiyo nyingine tutarejea.
Si wapo hao wamebaki shida haina.
Wow, okay, sawa.
Labda na mimi niseme kama kiongozi wa kata, lazima niseme kwamba mtendaji, sio kafikiri tunakulazimisha, niseme tu kwamba ni kwa ajili ya kuwekana sawa, kwa mhasimu wetu sio wewe.
Yeah.
Sisi ni Chama cha Mapinduzi na vyama vingine ambavyo tushindana nayo, wanaweza ofa haupo ukashua kipengele hicho tushuka kama sehemu ya.
Yes.
Kwa hiyo mimi niseme niombe ushirikiano tu, pale ambapo patakiwa ushirikiano tushirikiane kama kawaida.
Labda na mimi ndio maana nizungumze.
Yeah.
Nilipozungumza huenda makosa nimeyafanya mimi sasa.
Sio wewe. Ni bahati mbaya.
Kuingilia sasa mahali ambapo sikustahili, kwa sababu niliona muhuri lakini sikuona, sikuhakiki ule muhuri ambao ninamiliki mimi.
Ya ili angalau wenzetu ya no. Sio kosa.
Najua makosa tu itakuwa
Sio kosa. Sio kosa.
Mimi hoja yangu ni kwamba wewe uko karibu na sisi, sisi tuko karibu na wewe, kwa hiyo ushirikiano, changamoto ambazo tutakutana tushirikiane.
Kamanda, unabaki hapa na hao viongozi na fomu zako. Wengine tupungue.
Basi.
mtendaji,
Tunakushukuru sana kabisa. Asante.
sisi tumeapa kutenda haki, sio
Asante. Weka muziki tu, tuzungumze hapo hapo nje. Niombe nitoe ufafanuzi kidogo tu. Kidogo sana, asiwepo mtu wa kumtafsiri mtu mwingine vibaya. Mambo yote yataenda sawa sawa, kwa sababu na sisi tumekuja sawa sawa. Na uzuri sisi tunaanza na Mungu na tutamaliza na nani? Tulikuwa na mambo fulani fulani ambayo tulitaka tuwapatie ufumbuzi. Nachoweza kusema, fomu tuna wagombea 25 kwenye kijiji hichi. Fomu 24 zote zimekamilika kwa 100%. Mjipigie makofi. Ikiwemo fomu ya mwenyekiti wenu yupo hapa, na hii hapa ndo aliyoshika, waonyeshe watu hapa. Imebaki fomu moja, imebaki fomu moja ambayo baada ya kwenda sana tumekubaliana na msimamizi msaidizi wa uchaguzi wa kijiji hichi, ile fomu tutastahili ibadilishwe ili apewe mgombea wetu fomu inayofanana na hii. Kwa hiyo tulichokubaliana, tumemwacha mgombea hapa na viongozi kama watatu wasiondoke mpaka fomu itakapopatikana. Makamanda viongozi, na hii mjue fomu yenu iko sawa sawa. Sehemu B inasema kurudisha fomu ijazwe na msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Moja, tarehe ya kupokea fomu ameandika tarehe 31 mwezi wa 10 2024, si ni sahihi? Muda na saa ameandika saa 8:02 mchana, si ni sahihi? Saini ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi ameweka, jina la msimamizi msaidizi wa uchaguzi ameweka, anaitwa Gerard. Kwa hiyo tumeshamfahamu na jina lake, eh? Lakini muhuri pia wa msimamizi ameweka hapo kwa 100%. Na alichokwambia kwamba fomu zote 24 ziko sawasawa, hazina dosari yoyote, na ameshazipokea, na tunaamini haki itatendeka na Mungu awabariki sana. Leo ndipo ambapo tulikuwa tunafanya zoezi la kurejesha fomu kwa mujibu wa kanuni, na leo hii tumerejesha vijiji vitatu, ambapo tulianzia pale juu tukaenda Kotela na sasa tuko Nzunda kata ya Ndato, sio mama?
Tunamshukuru Mungu, msimamizi msaidizi wa uchaguzi ametupokea vizuri, naomba tumpigie makofi kubwa. Ameshapokea fomu zetu zote zilizokamilika kwa 100% na ametupa nakala ya mfano hapa. Niombe mwenyekiti uwaonyeshe watu wako nakala ambapo ametupatia nakala ya kurudi nayo. Hii hapa mwenyekiti wenu anayopigia makofi. Na ili kuthibitisha hilo, nakala imeandikwa kwamba tarehe ya kupokea fomu tarehe 31 mwezi wa 10 2028, si ndio baba? Na amepokea saa 8:56, si sahihi? Kwa hiyo yuko ndani ya wakati. Ameweka sahihi yake na jina lake anaitwa Msafiri Obushiri, na ameweka namba hii ya kwake. Kwa hiyo niombe tumpigie makofi tena. Na ninachoweza kwa niaba ya chama na mimi nimshukuru, nimpongeze kakaangu Bashiri kwa kazi nzuri, kama ambavyo umetuahidi kwamba watatenda haki kwa wakati wote na nyakati zote na kwa vyama vyote. Basi naamini wakaendelee hivyo, asiwepo mtu wa kutoka kutoa maelekezo kutoka juu, asiwepo mtu wa kupendelea chama kingine, basi haki ikatamalaki ili tukapate viongozi ambao watakuwa wametokana na kura za wananchi. Sisi Chadema tutakuwa ni watu wa mwisho kuvunja amani endapo haki zitakuwa zinafuatwa. Ila sisi Chadema tutakuwa mstari wa mbele kupinga udhulumaji wa haki za watu. Maana viongozi kwa hiyo sasa tunamshukuru, tunasubiri tarehe 28 siku ya uteuzi, na yeye mwenyewe amezipokea mara yake zote ziko sahihi kwa 100% ya shughuli ile. Tukaendelee tukamalizie kijiji hiki. Shukrani.
Chadema! La kwanza ni shukrani kwa viongozi wote kutoka Ndanya mpaka hapa. Bila fikiri Chadema tunaita ushindi wa chama. Ikishinda chama imeshinda mimi, na sisi tumeishi kama familia. Ili tufanye mambo makubwa, ina maana tupate ushindi mkubwa ili tufanye maendeleo makubwa. Asanteni sana.
Kwani usikilize unachoambiwa. DJ, twende na kesi hii ni ya balozi. Twende na kesi hii ni ya balozi, DJ wangu. Twende twende DJ, mbona tumepoa? Twende DJ.
Nafikiri tunaweza tukawakilisha. Tukae jamani. Nipe zote mbili. Za vitongoji niziombe hapa ili tumrahisishie mheshimiwa. Za vitongoji. Vitongoji vinne.
Mtazamaji, ni kituo cha mwisho katika urejeshaji wa fomu siku hii ya leo katika kata hii ya Ndato. Mapema kabisa viongozi wa Chadema wamerudisha fomu katika vituo vyote vitatu, kwa maana ya vijiji vyote vitatu.
Kuna bana Ya, nimeona.
Katika vijiji vitatu awali wamekabidhi, na
Mheshimiwa, nilikuwa nina ombi moja kwako kama naweza
hiki ni kituo cha nne na cha mwisho kwa siku ya leo.
nikazungumza kuniruhusu. Cha kwanza tu nimalize nikushukuru kwa kazi nzuri ya ushirikiano ambayo umetuonyesha muda wote.
Tumsikilize katibu wa mkoa akiwa anazungumza.
Kumbuka tarehe 28 tulichukua fomu hapa za watu wote 25 na leo tunarejesha zote. Sasa kwa sababu ya ushirikiano kwamba tukurundikie watu humu, ningeona hapana, nilitamani tukuachie muda tuziweke fomu. Mfano hapa nina fomu 8 za wenyeviti wa vitongoji, zote ziko hapa. Nilitamani tuziweke hapa uzipokee, na fomu za wajumbe zikae hapa, tuache wawakilishi za wawili ili uwe huru kuliko tukakaa ni kama tunakusimamia. Nilitamani iwe hivyo. Asante sana. Nafikiri ya utaratibu anaelewa, ndio maana naona hatuja alipoandika mbili moja amemrejeshea mwenyekiti wetu, na kwa faida ya ninyi huku fomu zetu ameandika kwamba imepokelewa tarehe 31 mwezi wa 10 2024, muda ni saa 9:27. Kwa hiyo tupo ndani ya muda na tarehe, ndani ya tarehe ameweka jina lake na kwamba ni yeye ni Stefano Mwambepo na ametuwekea na muhuri. Kwa hiyo atakachokifanya huku ndo atafanya kwenye fomu zote hizi, kuliko tukakaa wote. Nifikiri tuache viongozi wa chama na watu wawili hapa, ili ambao watachukua nakala ya kila mmoja alafu watatuletea kwako. Nafikiri tumpongeze tu kwa makofi, ametupa ushirikiano wake. Asante. Nani atasalia? Kiongozi wa chama eneo hili atabaki huyo na yule. Asante. Mwisho mheshimiwa, tukutakie majukumu mema kama ambavyo ulituahidi siku ya kwanza kwamba utaendelea kutenda haki na kusimamia kanuni. Nafikiri umalize ukiwa hivyo. Umeanza kazi hii vizuri sana, tumeshirikiana kwa uzuri mkubwa, na sisi tunakutakia kila la heri. Sisi ni vyama vya siasa na tunajenga ni Tanzania hii. Mwasimu wetu sio wewe. Sisi hatutamani wewe uondoke kwenye ofisi. Hata Chadema ikichukua mtendaji wetu ni wewe pia, na hata wenzetu wakichukua mtendaji wao ni wewe pia. Sababu tunajenga taifa moja. Kwa hiyo ninachoombea kwamba ile haki ambayo umeihubiri wakati wote na sisi tumeihubiri wakati wote ikaendelea. Hatutegemei sana kupokea maagizo kutoka juu, maagizo kutoka kwenye vyama vya siasa, maagizo kutoka kwa viongozi wetu. Tunategemea utasimamia haki na kanuni za uchaguzi zinavyotaka. Baada ya hayo, kwa niaba ya chama nikushukuru na nikutakia kazi njema. Asante sana.
Asante.
Tutaanza na za vitongoji hapa, wengine tukae.
Viongozi wamemaliza
Twendeni nje.
kujaza fomu.
Asanteni sana. Niendelee kuwashukuru tena na tena. Leo ni kijiji chetu cha 4 tangu tumeanza operation ya asubuhi ya leo, na muda huu saa 9:30 tuko kwenye kijiji cha Ndaga.
Ambapo napo tulikuja kwenye zoezi la kurejesha fomu kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa zinavyotutaka. Jambo la neema na rehema, nimshukuru msimamizi wa uchaguzi wa kijiji hichi cha Ndaga, kaka yetu na baba yetu ambaye anaitwa Stefano Mwambepo. Niombe nipigie makofi ya kutosha. Nishukuru kwake kwa muda wote ambapo tumeanza mchakato huu, hasa ule wa uchukuaji wa fomu na urejeshaji. Alitupatia fomu na hii leo tarehe 31 saa 9:30 tumerejesha fomu zetu zote 25, na yeye amefuata kanuni vile vile, amesaini fomu zetu na amempatia mwenyekiti wetu nakala ya fomu ambayo ameiacha hapa. Niombe uichukue hiyo fomu na uonyeshe wananchi hawa. Mengi yaongezeke kwa mwenyekiti wetu, na kwa ushahidi wa Tanzania na wanandato, niombe nisome fomu hii ambayo ilipaswa ijazwe sehemu B, yaani kurudisha fomu, na kwenye mabano wamesema ijazwe na msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Tarehe ya kupokea fomu ameandika tarehe 31 mwezi wa 10 2024. Muda ameandika saa 9 na dakika 27. Kwa hiyo tupo ndani ya muda, mjipigie makofi ya kutosha. Akaandika alasiri, jina la msimamizi, saini ya msimamizi ameweka na jina ameweka kwamba yeye anaitwa Stefano Mambeto, na muhuri pia ametuwekea. Kamanda Rimozi, kwa kuwa tumekamilisha zoezi hili, zoezi pekee ambalo limesalia ni la uteuzi, ambalo hilo amelishughulikia yeye mwenyewe. Lakini kwa kuwa amezipokea fomu zote, ni ishara kwamba fomu zote ziko sahihi. Niombe mpigie makofi pia. Lakini tumezungumza naye kwamba uchaguzi sisi Chadema tunategemea kupata uchaguzi wa uhuru na haki, na Chadema tumefuata taratibu zote za kanuni zinavyotueleza. Iwe ni kujaza fomu, tumejaza kikamilifu. Iwe ni kuchukua fomu, tulichukua kwa wakati, kwa muda unaotakiwa. Iwe ni kurejesha, tumerejesha kwa wakati na tumejaza kwa makini tukitumia wanasheria wetu wa chama. Kwa hiyo mambo mengine tumezungumza nayo, na niombe nitumie fursa hii kuzungumza na wa Tanzania na wana Mbeya kama katibu wa Chadema mkoa wa Mbeya kwamba sasa zoezi la kurejesha fomu linakamilika kesho. Kwa wale ambao hawajakamilisha waende wakarejeshe fomu zao, wahakikishe wanachukua nakala ya fomu pindi tu wanaporejesha, baada ya kusainiwa na kugongwa muhuri na msimamizi msaidizi wa uchaguzi wa hilo eneo, iwe ni kwenye mtaa ama kwenye kijiji. Jambo jingine ambalo tunazungumza na msimamizi wa hapa na nazungumza na wasimamizi wengine kupitia vyombo vya habari hivi ni kwamba tumekubaliana uchaguzi utakuwa uhuru na haki, na hivyo tunawatakia wakatende haki kwa pande zote bila kujalisha vyama. Chadema tunatengeneza Tanzania hii, na tukishinda tutakuwa tunaijenga Tanzania hii, kikishinda chama kingine nacho tutajenga Tanzania hii. Kwa hiyo hatutaki upendeleo ama uonevu wa chama chochote kwa kusudi ya mtu, iwe ni maagizo kutoka juu, iwe maagizo ya viongozi, iwe ni maagizo ya viongozi wa vyama vya siasa, bali tunataka kanuni, haki na uhuru ukatamalaki, ili Watanzania na Wanandato wakapate kiongozi ambao wamemchagua kwa kura zao, na hatutakubali mtu kupiga bila kupiga. Makamanda Peoples, Makamanda Peoples. Baada ya mazungumzo haya, kwa sababu mheshimiwa anaendelea na mambo mengine, leo ni sherehe za urejeshaji wa fomu zao makamanda, sijaridhika vizuri. Kwa hiyo hapa tutatembea kwa miguu, wenyeji wataongoza kwenye vijiji vyetu vyote, ili mwenyekiti wetu aonyeshe fomu kwamba nimeshakukabidhi fomu na mimi niko tayari kwa mapambano. Kwa hiyo kazi yake atakuwa anawaonyesha wananchi wake fomu, na wale wenye viti wa vijiji vingine kama mnazo, shikeni fomu zenu. Tutafunga mitaa yote, tutatembea, andaeni nyimbo nzuri. Baada ya kutoka hapa wote tutakwenda kuhitimisha pale ofisini ili tuwape neno lenu la mwisho, asimuwepo mtu wa kuondoka. Makamanda Peoples, hivyo kwako tuongozeni tupige kwenye mitaa hiyo. Mimi ni wapongezi.
Watu wote mliohudhuria kwenye umoja huu, ninaomba, najua watu wote wengine hawajanywa hata chai, wametoka shamba, wamekuja kwenye haya mambo ya Chadema. Niombe muwe na uvumilivu huo huo mpaka siku ya mwisho, tupambane kwa pamoja, sio mimi peke yangu, mimi nategemea nguvu zenu. Asante. Utaratibu ni huu. Wagombea wetu wote wanne wa vijiji watakuwa mstari wa mbele. Si tunataka tuwaone jamani, tuwauze wakae hapo mbele wote wanne wa vijiji vyetu vinne, watakuwa na viongozi wa vyama, watafuata wale wenye viti wa vitongoji, watafuata wajumbe, watafuata wanachama wote. Pikipiki tunataka ibebe dereva peke yake. Hapa tunapita hapa hapa mitaani, watatuongoza wenyeji, ibebe dereva. Magari yaendeshwe na dereva peke yake. Tufanye mtaa wajue Chadema inastahili kuchukua kijiji hichi.
Mtazamaji, kinachoendelea hapa ni shangwe, nderemo na vifijo. Ni shangwe kwelikweli. Tayari wameshakabidhi fomu, kwa hiyo wanapita mtaani sasa ili mgombea wao aweze kujitambulisha kwa wananchi akiwa ameshikilia fomu yake mkononi. Yaongozana nyuma na wanachama.